Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd, na tunaendelea na darsa yetu ya mnasaba wa mwezi huu wa Ramadhan ya kitabu chetu hiki Ithaf Ahli al-Iman bidurus shahr Ramadhan. Leo tuko katika darsa nambari 11, Ad-darsu al-hadi ashar, somo la 11, fi bayani adabi siyam, katika kubainisha adabu za funga. Maana mlango huu unazungumzia kubainisha adabu za funga. Alhamdulillahi wahda, sifa njema nastahiki Allah peke yake, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad alladhi la nabiyya ba'da, na sala na salam zimwendee nabii wetu Muhammad yule ambaye hakuna nabii mwingine atakayekuja baada yake, wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd, i'lamu, jueni, anna min adabi siyami almuhimma, hakika miongoni mwa adabu za funga za umuhimu, an yasuma almuslim, afunge muislam, fi alwaqti almuhaddadi lisawmi shar'a, katika muda uliowekewa ukomo wa kufunga kisheria. Fala yataqaddamu alayhi, asitangulie juu yake, wala yataakharu anhu, na wala asichelewe juu yake. Wala fala yasumu qabla thubuti bidayati shahr, asifunge kabla ya kuthibiti mwanzoni mwa mwezi. Wala yasumu ba'da nihayatihi, na wala asifunge baada ya mwisho wake. Ala annahu minhu, kwamba hakika yake ni katika huo mwezi, yani ananasibisha kwamba hiyo ni sehemu katika mwezi huo wa Ramadhan baada ya kuisha, yani akawa anakusudia sasa huu ndo muda wa kufunga ili hali ushaisha. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha raaitumul hilala fasumu, pindi mtakapouona mwezi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na pindi mtakapouona mwezi fungueni. Muttafaqun alayhi. Wa qala alayhi salatu wassalam, la tasumu hatta tarawu lhilal, msifunge mpaka muone mwezi. Wala tuftiru hatta tarawhu, na wala msifungue mpaka muone. Rawahu Ahmad wa Nasai. Fa fi lhadithi alawwal, Sheikh anasema katika hadithi ya kwanza, al-amru bisiyam, kuna kuamrishwa kufunga, inda ru'yati hilali, inda ru'yatihi, wakati wa kuonekana kwake huo mwezi, fil bidaya, mwanzoni, wal iftaru inda ru'yatihi, na kufungua wakati kuonekana kwake, fi nihaya, mwishoni. Wa maana dhalika, na maana ya hilo, anna mahilla siyami ma baina alhilalaini faqat, hakika ya wakati wa funga ni baina ya miezi miandamo miwili tu. Anna mahilla siyam, hakika ya sehemu ya funga, hakika ya muda wa funga. Anna mahilla siyam, hakika ya muda wa funga, ma baina alhilalain, yale ambayo yapo kati ya miezi miandamo miwili, faqat tu, kati ya kuingia, kwamba kuingia mpaka mwezi uonekane na kutoka mpaka mwezi ufanyaje uonekane. Wa fil hadithi thani, na katika hadithi ya pili, annahyu ani siyam, kuna katazo la kufunga, kabla ru'yati alhilal, kabla ya kuonekana kwa mwezi. Wanahyu anil iftar qabla ru'yatihi, na kukatazwa kufungua kufuturu kabla ya kuonekana mwezi. Waqad jaa an-nahyu sarih, kwa hakika limekuja katazo la wazi, an taqaddumi shahr, kutokana na kuutangulia mwezi, bisiyamin, kwa kufunga, ala niyatin, kwa nia, annahu, kwamba hakika hiyo funga minhu, ni katika kufunga huo mwezi wa Ramadhani, kwamba akawa na nia hiyo kwamba hii nafunga labda kuukaribisha mwezi wa Ramadhani, au nafunga akiwa nadhania kwamba hiyo ni sehemu katika huo mwezi wa Ramadhani, labda mathalan Ramadhani kesho, alafu mtu akafunga kama leo, mwingine anasema ima kuukaribisha au kama hivyo. Lianna dhalika ziyadatun ala ma shara'ahu Allah. Sheikh anasema sababu jambo hilo ni kuzidisha katika jambo ambalo aliloliweka sheria Allah azza wa jalla. Faqad rawa at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma la tasumu qabla Ramadan. Mtume sala anasema msifunge kabla Ramadan. Wa rawa Abu Dawud anhu la taqaddamu ash-shahra bisiyami yawmin wala yawmain, msiutangulie mwezi kwa kufunga siku moja wala siku mbili. Yani labda mathalan Ramadhani kesho, wewe ukafunga siku mbili nyuma, yani kesho na leo, jana na leo, alafu kesho Ramadhani, au unafunga leo kesho Ramadhani. Mtume sallam jambo hilo amekataza, kama vile wanaofanya baadhi ya watu wengine, sasa nafunga leo kesho nikaribisha Ramadhani. Jambo hilo halifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam Amekataza. Walihadha warada nahyu, na kwa ajili hii limekuja katazo an saumi yaumi shak, kutokana na kufunga siku ya shaka. Waqala Ammar radhiyallahu anhu, man sama alyawma alladhi yushakku fihi, yule ambaye atakayefunga siku ambayo inatiliwa shaka ndani yake, faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abul Qasim ni kunia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Labda mathalan mwezi 29 mwezi hujaonekana kwamba hii inaitwa yaumu shaka, na wala hajapata taarifa ya kuonekana kwa mwezi, akafunga ile hali na mashaka, mtu huyo atakuwa amemwasi Mtume sallam katika hilo. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu, na ameisaisha. Waqala, na amesema alamalu alayhi inda akthari ahli alilm, alamal kufanyia kazi juu yake kupo kwa wanachuoni wengi. Alamalu alayhi, kufanyia kazi juu ya jambo hilo, inda akthari ahli alilm, lipo kwa wengi katika wanachuoni, kwamba hayo maelezo ya juu hapo, kutofunga siku ya shaka, kuitangulia Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, lianna al-asla waldhahira, kwa sababu hakika ya asili na kilicho wazi, adamu al-hilal, kutoonekana mwezi au kutowepo mwezi, fasaumuhu, basi kufunga kwake, taqaddumu li ramadhana biyaumin, kuitangulia Ramadhan kwa siku moja. Waqad naha an-nabii sallallahu alaihi wasallam anhu, na Mtume sallam alikataza jambo hilo. Wa usulu shari'ati, na misingi ya sheria, adallu, ni yenye kujulisha zaidi, ala hadha alqawli minha, juu ya kauli hii kuliko mambo hayo, ala ghairihi, juu ya mambo mengine. Wa usulu sharia adal, na misingi ya sheria inajulisha zaidi, ala hadha alqawli minha, juu ya kauli hii kuliko hayo mambo mengine, ala ghairihi. Wa usulu shari'ati yadallu, na misingi ya sheria ni yenye kujulisha zaidi, ala hadha alqawli, juu ya kauli hii, minha, kuliko kauli hizo nyingine, ala ghairihi, juu ya nyingine sio kauli hii. Lianna almashkuka, sababu hakika ya kinachotiliwa shaka, fi wujubihi, katika wajibu wake, la yajibu fi'luhu, akiwajibiki kukifanya kitu ambacho kinatiliwa shaka, wala yustahabu, na wala akipendezewi, bal yustahabu tarku fi'lihi ihtiyatan, bali inapendezewa kukiacha kukifanya kwa kujitoa katika shaka. Falam tuharrim usulu shari'ati alihtiyat, misingi, falam tuharrim, aijaharamisha misingi ya sheria, alihtiyat, yani kujitoa katika shaka. Alihtiyat yasema afalu hadha ihtiyatan, yani ni kujitoa katika ile hali ya mashaka. Walam tujibuhu, na wala haijawajibisha, bimujarradi shak, kwa shaka tu, yani jambo ndio maana da ma yaribuka ila ma la yaribuka, kama alivyosema Mtume sallam, acha linalokutia shaka liendele lile ambalo lisilokutia shaka. Intaha, imeisha kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa min hadha, na kwa kutokana na hili, na'lam butulana da'wati alladhina, tunafahamu ubatili wa madai ya wale ambao yad'una wanadai au yad'una wanalingania zote zao, ila an na'tamida, kutegemea, au yad'una wanalingania, ila an na'tamida, yad'una wanalingania, ila an na'tamida, kutegemea au kuegemea, ala alhisabi alfalaki, kwa hesabu za mambo ya falaki haya, fi saumina wa iftarina, katika kufunga kwetu na kufuturu kwetu. Liannahum bidhalika, sababu hakika ya hao kwa jambo hilo, yad'unana, wanatulingania sisi au wanatuita sisi, ila an nasuma wa nuftir, kufunga na kufuturu, qabla ru'yati alhilal, kabla ya kuonekana kwa mwezi. Fanataqaddamu ramadhana biyaumin au yaumaini, tunaitangulia Ramadhan kwa siku moja au siku mbili. Wanasuma yauma shaki ila ghairi dhalika min almahadhir, na tunafunga siku ya shaka, ila ghairi dhalika, na mengine kinyume na hayo katika mambo yaliyotahadharishwa. Wa min adabi siyam, na miongoni mwa adabu za funga, taakhiru suhur, Au taakhiru sahur, kuchelewesha kula daku, idha illam yukhsha tuluu alfajri thani, endapo haijaogopewa kuchomoza alfajiri ya pili. Itakuwa vizuri zaidi daku kucheleweshwa kula, yani kula mwishoni mwishoni mwa kukaribia kuchomoza alfajiri. Liqauli Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, tasaharna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikula daku pamoja na Mtume sallam. Thumma qumna ila salah, kisha tukisimama kuswali. Qultu, nikasema, kam kana bainahuma, kiasi gani kilikuwa baina ya hilo daku na swala, yani kile kitambo cha muda. Qala, amesema qadru 50 aya, kiasi cha kusoma aya 50. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo muttafaqun alayhi. Wa fi hadithi Abi Dharr, na katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu, Mtume sallam anasema la tazalu ummati bikhairin, au wachikuwa umati wangu upo katika khairi, ma akharu suhur, muda wa kuwa wamechelewesha kula daku, wa ajalu lfutur, na wameharakisha kufuturu. Kwa hiyo kinachotakikana daku lichelewe na kufuturu watu waharakishe pale endapo jua litakapozama, kama anavyotaka kueleza hapo Sheikh. Walianna dhalika aqwa ala siyam, sababu jambo hilo linatia nguvu zaidi katika kufunga. Wallahu ta'ala yaqulu wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr. Walmuradu bihi, na makusudio hapo sawadu llaili wa bayadu nahar, giza la usiku na weupe wa mchana, mwangazo ule wa mchana. Wa baadhi nnasi leo, na baadhi ya watu leo, yasharuna mu'dhama al-layli, wanakesha sehemu kubwa ya usiku. Fa idha aradu an-nawma, pindi wanapotaka kulala, tasaharu wanamu, wanakula daku na wanalala. Wataraku salata al-fajr, na wanaacha swala la alfajiri. Fa haula yusamu qabla waqti siyam, Sheikh anasema hawa wamefunga kabla ya muda wa funga. Wataraku salata alfajr, na wameacha swala alfajiri. Wala yubaluna biawamirillah, na wala hawajali maamrisho ya Allah. Fa ayu shuurin inda haula, hisia gani ipo kwa hawa? Nahwa dinihim, upande wa dini yao, wa siyamihim, na funga yao, wa salatihim, na sala yao. Liannahum la yubaluna madamu yutuna anfusahum ma tahwa, kwa sababu hakika wao hawajali muda wa kuwa wanazipa nafsi zao yale ambayo inatamani. Wa min adabi siyam, na miongoni mwa adabu za funga, ta'jilu lfitr, kuharakisha kufungua, idha tahaqqaqa ghurubu shams, pindi kutakapohakikika kuzama kwa jua, kwamba pindi kutakapohakikika kuzama kwa jua tu basi mtu inabidi afungue haraka haraka, kama vile tulivyosoma hadithi ya Mtume sallam nyuma, wa gharabati shamsu faqad aftara saim, jua likizama tu aliyefunga anakuwa ashafungua. Kwa tofauti na vile ambavyo alivyokariri watu mpaka adhana, mtu inawezekana jua lishazama lakini asubiria mpaka adhana. La, kwamba kijulishi kinachomjulisha mtu kwamba muda wa kufungulia umefika ni kuzama kwa jua tu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la yazalu nnasu bikhairin, watu hawaachi kuwa wapo katika khairi, ma ajalu lfitr, muda wa kuwa wameharakisha kufuturu. Muttafaqun alayhi. Ay la yazalu amru hadhihi lumma, hali yachekuwa jambo la umma huu muadhaman, ni lenye kutukuzwa, wa hum bikhairin, na ni wapo katika khairi, maadamu muhafadhin, muda wa kuwa ni wenye kuhifadhi, muhafidhin, wenye kuhifadhi, maadamu muhafidhin, muda wa kuwa ni wenye kuhifadhi, ala hadhihi sunna, juu ya sunna hii ya Mtume sallam. Wa min adabi siyam, na miongoni mwa adabu za funga, an yuftir ala rutab, afturu tende. Rutab ni zile tende ambazo zina ulaini laini bado hazijakauka. Fa in lam yajid, ikiwa hajapata, fa ala tamru, basi atafuturu tende. Tamru ni zile tende ambazo zishakuwa kavu, kwa sababu tende hizi zina majina yake kadri zinavyobadilika. Ikiwa mwanzoni inaanza ina jina lake, ikiwa imekomaa mpaka kuiva mpaka kukauka ina jina lake. Anasema liannahu sallallahu alaihi wasallam kana yuftiru, sababu Mtume sallam alikuwa akifuturu ala rutabatin, tende, kabla an yusalli, kabla hajasali, rutabat, zile tende ambazo laini laini zile hazijakauka. Fa in lam takun, ikiwa hazijapatikana hizo rutabati, fa ala tamarat, anakuwa anafungulia tende zile ambazo zishakauka. Fa in lam takun tamarati, ikiwa hakuna tende zile zilizokauka, hasa hasawati mimma, anakunywa mafundo ya maji. Hasa hasahati mimma, anakunywa mafundo ya maji. Hasa hasa kusema hasa ni kule kunywa maji kwa mafundo. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Wala yanbaghi almubalaghatu bima yuqaddam Na wala haitatikani kupitiliza bima yuqaddamu inda aliftar, kwa yale ambayo yanayotangulizwa wakati wa kufuturu, min anwai alat'imati wal ashriba, katika aina mbalimbali za vyakula na vinywaji. Wana inabidi mtu asipitilize katika kula mpaka akawa anaemea juu juu kiasi ya kwamba ale tu kiwango cha kawaida. Lianna hadha yukhalifu sunna, kwa sababu jambo hili linakhalifu sunna, wa yashghalu an salati maa aljamaa, na pia inamshughulisha mtu, inashughulisha kutokana na swala ya jamaa mtu, kwa sababu anakuwa kishajaza tumbo, anakuwa anapata uvivu wa salatu aljamaa. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.